Naam, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umepokea taarifa za kupotea kwa wakili wa kujitegemea mkoani Arusha Bwana Maneno Pius Mbunda. Dada wa wakili huyo Pendo Mbunda anaelezea kwa undani taarifa hizi.
Jina naitwa Upendo Mbunda, nimekuja kuripoti kupotea kwa kaka yangu Maneno Pius Mbunda. Kaka yangu ni wakili, ni mwajiliwa wa Arusha National Park, lakini pia ana kituo cha msaada wa kisheria kilichopo Usa River. Kaka yangu amepotea tangu siku ya tarehe 28. Alikuja kukamatwa na watu ambao walijitambulisha kuwa ni mapolisi. Lakini tangu hiyo siku mpaka leo ninaposimama mbele yenu kuongea jambo hili, hatujafanikiwa kumpata. Zilikuja gari tatu ambazo zilikuwa hazina plate number. Watu waliokuwa kwenye magari yao ndio walikuja kumkamata, ingawa alijitambulisha kuwa ni askari. Tulijaribu kuomba msaada kwa mwajili wake ambaye ni Arusha National Park. Tulienda kwenye kikosi dhidi ya ujangili KDU, ambao inasadikika kuwa ndio watu ambao walikuja kumkamata, na hivi ninavyoongea wifi yangu ambaye ni mke wake yupo kituo cha polisi kufungua jarada. Lakini kote huko hatuna matumaini yoyote ya kumpata kaka yangu. Na ndio maana kwa muda huu niko mbele yenu, ninaomba Watanzania, ninaomba serikali ya Tanzania, ninaomba watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ninaomba shirika la haki za binadamu Tanzania, na ninaomba Tanganyika Law Society msaidie katika kumpata ndugu yangu. Asanteni.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC kwa kushirikiana na Watetezi TV wanaendelea kufuatilia kwa undani taarifa hizi ili waweze kukujuza zaidi.